Mkanganyiko na foleni ndefu za wagonjwa zimeshuhudiwa kwenye hospitali kadhaa humu nchini katika shughuli ya kuhamisha mfumo wa SHA kwa njia ya dijitali. Kutoka hospitali za Kisii hadi Nakuru, waliofika kupata huduma walihangaika na kuhamishwa kwa maelezo yao kwenye mifumo ya dijitali. Hata hivyo, baadhi ya hospitali zilifanya uhamisho huo bila taabu zozote, siku moja baada ya Wizara ya Afya kupiga marufuku utumizi wa uthibitisho wa OTP kwa wanaotibiwa kupitia SHA.
Jumanne katika hospitali ya rufaa ya Kisii, nyuso za huzuni zilitukaribisha sehemu hii ambapo kila anayetafuta huduma za afya kupitia SHA lazima angepitia. Hapa maafisa wanaofanya shughuli wakituelezea changamoto wanazokumbana nazo tangu tangazo hilo kutolewa na waziri wa afya Aden Duale.
The problem is biometric. The system is down itself. Inabidi tunangoja for like 30 minutes, the network ina load and then we start. Patient, ICU patients and dialysis wana complain, wanasema hawawezi kuja kupanga line hapa tuwawekee kidole unless tuende na machine kwenye wamelala.
Hii ikiwa ndiyo taswira kamili ndani ya hospitali ya rufaa ya Kisii, mrundiko wa wagonjwa kutokana na itilafu ya mitambo ingali inashuhudiwa mpaka sasa, wengi wakisema kwamba wanataka serikali kushughulikia swala hilo.
Walichange system wakaweka hiyo ya vidole, kutoka asubuhi nasumbua, saa hii ni saa 10 bado sijashughulikiwa bado.
Kitu naomba serikali mambo ya SHA iende sambamba vile walisema.
Katika hospitali ya Nakuru Level 5 pia msongamano umeshuhudiwa kutoka jana jioni, japo Jumanne mitambo ilionekana kuonyesha ishara ya kufanya kazi. Kasi ya huduma za mitambo ya SHA haikuridhisha.
Well, the only challenge we had was the issue of internet. That is the only thing that delayed a bit. Okay, I agree we need to increase the number of bioscans so that we reduce the length of the queues and also make the patient experience better.
Katika kaunti ya Nyeri Level 5, wafanyikazi hapa wameonyesha kuridhishwa kwao na mitandao hiyo. Katika hospitali ya Kapkatet kaunti ya Kericho, vilevile matumizi ya mitambo ya vidole ikishabikiwa na wenyeji.
Sasa hii nimekuwa na SHA na iko active, unaambiwa tu enda ofisi ya SHA, unailipa, unapeana code, code narudi haraka haraka kama ni simu yako iko sawa, alafu unapeana, unahudumiwa haraka haraka mbio hivyo.
Hata hivyo, imebainika kuwa hospitali za ngazi za chini hususan za mashinani zingali kuanza kutumia mtandao huo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.